Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na tuna mengi ya kukujuza wakati huu, lakini kubwa ni lile linalozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Marekani kunusurika shambulio kubwa zaidi tangu lile la Septemba 11. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana kuhusu hili. Marekani imenusurika shambulio kubwa zaidi baada ya raia wa Pakistan anayeishi Canada anayefahamika kwa jina la Muhammad Shahzeb Khan mwenye umri wa miaka 20 anayejulikana pia kama Shahzeb Jadoon ambaye alikamatwa mnamo Septemba 4 nchini Canada kuhusiana na malalamiko yaliyowasilishwa katika wilaya kusini mwa New York. Khan alishtakiwa kwa kujaribu kutoa msaada wa nyenzo na rasilimali kwa shirika lililoteuliwa la kigaidi la FTO, lakini pia la Islamic State of Iraq na lingine la Al-Sham ICC. Mshtakiwa anadaiwa kupanga shambulio la kigaidi katika jiji la New York karibu Oktoba 7 mwaka huu kwa lengo lililoelezwa la kuchinja kwa jina la ICC Wayahudi wengi zaidi iwezekanavyo, alisema mwanasheria mkuu Merrick B. Garland. Anasema zaidi, shukrani kwa kazi ya uchunguzi ya FBI na hatua ya haraka ya washirika wetu wa kutekeleza sheria wa Canada, mshtakiwa aliwekwa chini ya ulinzi kama nilivyomwambia waziri wa usalama wa umma wa Canada siku ya jana. Tunawashukuru sana washirika wetu wa Canada kwa hatua zao muhimu za kutekeleza sheria katika suala hili. Jumuiya ya Kiyahudi kama jamii zote katika nchi hii hazipaswi kuogopa kwamba zitalengwa na shambulio la kigaidi linalochochewa na chuki. Idara ya haki itaendelea kufanya kazi kwa karibu na washirika wetu wa ndani na kimataifa ili kukabiliana na tishio la ICC na mashirika mengine ya kigaidi na wafuasi wao. Mshtakiwa anadaiwa kuwa amedhamiria kuwaua Wayahudi hapa Marekani karibu mwaka mmoja baada ya shambulio la kutisha la Hamas dhidi ya Israel. Uchunguzi huu uliongozwa na FBI na ninajivunia kazi kubwa ya timu ya FBI na washirika wetu kutatiza mpango wa Khan, alisema mkurugenzi wa FBI Christopher Wray. FBI itaendelea kufanya kazi kwa karibu na washirika wetu kuchunguza na kuwajibisha wale wanaotaka kufanya vurugu kwa jina la ICC na mashirika mengine ya kigaidi. Kupambana na ugaidi bado ni kipaumbele cha kwanza cha FBI. Mnamo au karibu Septemba 4, kama Khan alivyosema, alipanga kufanya kuhusiana na shambulio lake. Khan alijaribu kufikia mpaka wa USA. Khan alijaribu kufika katika mpaka wa Marekani na Canada. Ili kufanya hivyo, Khan alitumia magari matatu tofauti kusafiri kote Canada kuelekea Marekani kabla ya kusimamishwa ndani au karibu na Ormstown, eneo la Canada karibu maili 12 kutoka mpaka wa Marekani na Canada. Hata hivyo, Khan anashtakiwa kwa kosa moja la kujaribu kutoa msaada wa nyenzo na rasilimali kwa shirika lililoteuliwa la kigaidi la kigeni. Iwapo atapatikana na hatia, anakabiliwa na kifungo cha juu zaidi cha miaka 20 jela. Jaji wa mahakama ya wilaya ataamua hukumu yoyote baada ya kuzingatia miongozo ya hukumu ya Marekani na mambo mengine ya kisheria. FBI wa New York, Chicago na Los Angeles wanachunguza kesi hiyo. Idara ya haki inawashukuru watekelezaji sheria wa Canada kwa hatua zao katika suala hilo. Ofisi ya masuala ya kimataifa ya kitengo cha jinai cha idara ya haki inataka Khan arudishwe kutoka Canada. Mawakili wasaidizi wa Marekani Kailan E. Lasky na David Robles katika eneo la kusini mwa New York na wakili mwingine wa kesi Kevin C. Nunnally wa kitengo cha kupambana na ugaidi katika idara ya usalama wa kitaifa wa idara ya haki wanaendesha kesi hiyo. Malalamiko ni baadaye tu washtakiwa wote wanachukuliwa kuwa hawana hatia hadi itakapothibitishwa bila shaka yoyote katika mahakama ya kisheria. Mara kadhaa Marekani imekuwa ikikumbana na visa vya kutaka kufanya mashambulizi na mara nyingi raia wengi ni kutoka katika mataifa ya Mashariki ya Mbali na Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika kipindi hiki Khan inadaiwa alitaka kutekeleza hilo na lengo lake lilikuwa kuwaua Wayahudi kutokana na kile kinachoendelea Huko Gaza. Mnamo Agasti 20, Khan anadaiwa kwamba alibadili eneo alilolenga kutoka City One hadi New York baada ya awali kupendekeza hoji fulani katika jiji la New York. Khan alilenga eneo moja katika kituo ambacho Wayahudi wanaishi kilicho Brooklyn, New York. Khan aliwaambia FBI kwamba alipanga kutekeleza shambulio hilo mnamo au karibu na Oktoba 7 mwaka huu 2024, ambalo Khan alilitambua kama kumbukumbu ya mwaka mmoja wa mashambulizi ya kikatili ya kigaidi nchini Israel na Hamas. FTO iliteuliwa ambayo Oktoba 7 mwaka 2023 ilianzisha wimbi la vurugu, mashambulizi makubwa ya kigaidi nchini Israel. Katika kuunga mkono uchaguzi wake wa jiji la New York kama eneo lake analolenga, Khan alijigamba kwamba New York ni kamili kuwalenga Wayahudi kwa sababu ina idadi kubwa zaidi ya Wayahudi huko Marekani, na kwa hivyo hata kama hatutashambulia katika tukio hili tungeweza kukusanya kwa urahisi Wayahudi wengi. Khan alitangaza kwamba tutaenda New York kuwachinja na kutuma picha ya eneo maalum ndani ya eneo hilo la kwanza tunalolenga, ambapo alipanga kutekeleza shambulio hilo. Baada ya hapo, Khan aliendelea kuwasihi maafisa kwamba alinunua bunduki, risasi na vifaa vingine kwa ajili ya mashambulizi yake, ikiwa ni pamoja na visu vya uwindaji mzuri ili kuwakata. Khan alisisitiza mara kwa mara nia yake ya kufanya shambulio hilo kwa kuunga mkono ICC na alijadili kupanga kwa shambulio hilo ikiwa ni pamoja na kutambua mali ya kukodisha karibu na eneo hilo. Alimlipa miongoni mwa wafanyabiashara ili kumsaidia kufika na kuvuka mpaka kutoka Canada hadi Marekani. Wakati wa mawasiliano, Khan alibainisha kuwa ikiwa angefaulu mpango huo, hili lingekuwa ni shambulio kubwa zaidi katika ardhi ya Marekani tangu Septemba 11. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, hayo ndiyo ambayo yanatokea huko nchini Marekani. Kijana Khan ameshakamatwa, lakini lengo lake ilikuwa ni kutekeleza shambulio kubwa zaidi ya lile la Septemba 11. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.
On Wednesday afternoon, police descended on Ormstown, Quebec, a quiet town just 20 kilometers from the U.S. border.
Right here. They stopped the car, they blocked it in, and then they stopped it here and they threw in the flash grenade.
Local residents photographed the arrests involving dozens of heavily armed officers.
They had a woman that was handcuffed on the